Ni Simba dhidi ya Al Ahly kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mara nyingine tena Simba anamkaribisha Al Ahly. Msimu ulioisha Simba alicheza dhidi ya Ahly Benjamin Mkapa ikiwa ni African Football League. Safari hii sasa ni kwenye ligi ya mabingwa Afrika, anakutana na bingwa mtetezi lakini pia bingwa wa kihistoria wa ligi ya mabingwa Afrika. Ni mpinzani wa namna gani? Upi ubora wa Ahly kwa nyakati za hivi karibuni, lakini pia mnyama Simba atakiwa kufanya nini kuweza kumuondosha Al Ahly kwenye michuano hii? Imekuwa rahisi kumfunga pale Benjamin Mkapa, lakini si rahisi kumtoa kwenye hatua hizi za knockout. Karibu, tuko na Hans Raphael. Hans, Simba amekuwa akimfunga Al Ahly Benjamin Mkapa, lakini shida ilikuwa kumuondosha. Tumeshuhudia kwenye michuano ya African Football League. Pengine kocha Benchikha nini afanye kwanza kwenye mchezo nyumbani?
Ni kushinda kwa idadi kubwa ya mabao, kwa sababu haijawahi kuwa shida Simba kumfunga Al Ahly kwa Mkapa. Issue imekuja ni kwamba unamfunga mabao mangapi ili kwenye aggregate uwe uko juu ya Al Ahly. Kwa sababu tunazungumza hizi ni mechi za mtoano. Nadhani mechi nyingi ambazo Simba na Al Ahly wamekuwa nakutana ni za group stage, tunaangalia points. Kwa hiyo hata ukinifunga tano mimi nikakufunga moja, bado wote tumevuna pointi tatu. Lakini this time around tunazungumza, tunahesabu aggregate, home goals and away goals. Tunaangalia nani kafunga mabao mengi kuliko mwenzake. Kwa hiyo ni issue ya aggregate, na ili uwe na advantage ya kumtoa mpinzani wako unatakiwa kumfunga mabao mengi hapa nyumbani. Kienda away, fungwa machache au pata sare, umepita. Sasa Simba hajawahi kuwa na shida ya kushinda kwa Mkapa. Issue ni anashinda mabao mangapi? Mi nadhani Simba wanataka kukopi kiwango walichoonyesha dhidi ya Kaizer Chiefs miaka mitatu iliyopita. Walifungwa 4 away wakaja kushinda goli 3. Na ile mechi walikuwa wanakaribia kabisa kushinda kama sio Mugalu kupoteza nafasi nyingi. Msimu uliopita robo finali wakutana na Wydad. Wakafunga goli 1-0, wao wakaenda kufungwa 1-0, mechi ikaenda kwenye mikwaju ya penalty. This time around Simba wanachotakiwa kufanya, shinda 2-0, 3-0, 3-1 nyumbani. And then nenda kapambane away ukaweke performance kama ulioiweka kwenye mechi ya AFL dhidi ya Al Ahly, mechi ikimalizika 1-1. Miaka hii yote iliyopita Simba alikuwa anakosa kitu kidogo tu kuweza kufika nusu. Ni quality ndogo tu imekuwa inapungua. Ukiniuliza msimu huu imeongezeka, nitakwambia bado hawajaipata. Lakini kama watapunguza makosa madogo madogo ya kupoteza nafasi za wazi hapa nyumbani, inawezekana wakacompete.
Sawa, Ahly ni mgumu maeneo gani hasa, lakini uhatari wake pia, achana na uwekezaji walionao, CV yao kubwa au profile kubwa kwenye soka la Afrika?
Al Ahly ni hatari zaidi maeneo ya pembeni. Percy Muzi Tau upande wa kulia, Rede Slim au Elishahati, yeyote anayekuwa ameanza upande wa kushoto. Hao ndo watu ambao huwa wanaamua matokeo ya Al Ahly, na magoli mengi sana ya Al Ahly yanatokea wide pembeni, na hao ndo watu wanaohusika, kwa sababu ili wapige cross, ili cross ziingie kwenye box kwa kina Karaba na Modeste, lazima zitoke pembeni. Lakini pia midfield yao ina sound sana. Marwan Atia ukimchezesha as a number 6, Aliou Dieng pembeni yake, au Koka akacheza na Marwan Atia, au Amr El Sulia akacheza na Aliou Dieng, unaweza ukaona depth ya kikosi walichokuwa nayo. Kwenye namba 10 wana Emam Ashour, wana Majidi Hafisha yuko pale, au wote ni wachezaji wenye quality. Lakini zaidi na zaidi Simba lazima waangalie maeneo ya pembeni kwa Percy Muzi Tau na Elishahati, au ndo watu ambao wanaweza kuwaletea wakati mgumu Simba.
Na ndio maeneo hatari hasa kwa upande huu.
Sure kabisa.
Unapokitazama kikosi cha Simba kwa engo hizo ambazo ulizozitaja, unaiona Simba ikienda kufanikiwa zaidi mbele ya Ahly kama itatumia nafasi vizuri, lakini pia kuwadhibiti baadhi ya nyota wa Al Ahly?
Kufanikiwa ni jinsi ambavyo watacheza mechi yao ya nyumbani hapa kwa Mkapa, na itadepend wameshinda kwa idadi ipi ya mabao. Naweza kusema hawafanikiwi, lakini ukinitajia timu ambayo inajua kuapproach mechi moja ya kimataifa ni Simba.
Simba wanajua sana kuapproach mechi za nyumbani sana za kimataifa na kuja na matokeo sahihi. Kwa hiyo itadepend watai approach vipi game na siku hiyo washambuliaji wao watakuwa decisive kiasi gani mbele ya goli. Wakiwa na ukatili washambuliaji wao na Simba nao wakawa na siku nzuri wakapata idadi kubwa ya mabao, inawezekana, lakini ni pagumu kweli kweli kumtoa Al Ahly.
Ugumu unakuja kwenye namna ambavyo alivyo mzoefu wa ligi ya mabingwa, bingwa mtetezi.
Ugumu unakuja kwamba Simba anawaza kufika nusu, Al Ahly anawaza kuchukua ubingwa. Yaani Al Ahly kocha unapewa malengo msimu, ubingwa wa ligi, ubingwa wa CAF, at least umalize mshindi wa tatu wa Club World Cup. Hao ni malengo makuu matatu ya Al Ahly. Kwa hiyo kocha wa Al Ahly Kola kama hajafanikisha hilo jambo wanamnyoa. Yaani wanamnyoa mchana kweupe. Kwa hiyo naye atakuja kuweka game tough. Pili, Al Ahly wana kikosi kipana chenye quality nao shabiana. Tatu, wana uzoefu. Watu wamechukua ubingwa wa CAF mara tatu ndani ya miaka 4 iliyopita. Ndio bingwa wa muda wote wa hii competition. Anajua jinsi ya kucheza away na ugenini. I mean home and away. So napata ukakasi mkubwa sana kusema kama Simba wana nafasi ya kumtoa. Kingine, quality iliyokuwa inakosekana Simba ya kuwavusha kwenda nusu finali sasa hivi imepatikana. Hapo ndo kuna question mark. Jibu ni kwamba bado. Kwa hiyo nadhani mizani imelala kwa 80 kwa Al Ahly, 20 Simba.
Japo Simba pia ipo nyumbani.
Ndio, nyumbani Simba anaweza akashinda, issue ni kumtoa. Kwa sababu unaweza ukashinda nyumbani, umeshinda 1-0 afu yeye akaenda akakufunga goli 3.
Kwa hiyo kwa upande wa Simba ukiwatazama wakina Chama ambao wameshacheza mechi nyingi sana za robo finali kuitafuta nusu finali, Mzamiru, lakini pia Shabalala, bado hawawezi kuinyanyua timu, kubeba timu mabegani mbele ya Ahly safari hii, japo wao wanaitaka nusu finali.
Wanaitaka, lakini sometimes uwezo unaamua. Quality. Unaweza kuwa unataka kitu lakini quality. Quality ya Simba na Al Ahly ni vitu viwili tofauti.
Fighting spirit ya mchezo wao mwisho dhidi ya Jwaneng pengine inaweza ikawabeba kwenye mchezo wa nyumbani.
Yeah, ndio maana nimesema wanatakiwa kuja wakiwa tofauti. Dhidi ya Jwaneng walikuja wakiwa tofauti wakaperform. Lakini Al Ahly na Jwaneng pia ni vitu viwili tofauti. Quality yao ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo inawezekana Simba wasimfunge Al Ahly mabao 7 au 6. Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani nafasi ya Simba kusonga mbele ni ndogo ukilinganisha na Al Ahly wao wenyewe.
Simba ni ndogo?
Ni ndogo.
Shukrani.
Nashukuru sana.